Hivi unajua kwa nini wazungu watengeneza ndege? Ili unajua watu wengi hawajui. Wazungu ni wachawi wa kwanza. Wazungu walikuwa na uchawi huu tunaotumia sisi. Wakajaribu kupaa, wanapaa waenda madukani, wanapaa waenda sehemu. Wakaona Maafrika akipata huu uchawi watatesa sana. Wao uchawi wao wakatengeneza ndege. Sisi tulivyokuwa pumbavu tukatengeneza maungo tunaruka. Wenzetu tunatumia uchawi akaweka angani. Hebu uone kama uchawi mkubwa sana wazungu ametumia ndege kupaa juu. Alafu sisi tunatumia maungo tu kutembea usiku. Tukibadilisha kwa
King Pusi unaonekana una experience na uchawi eh?
Wameanza kugeuza maswali.
Unaongelea sana uchawi.
Huyu ndo ameniuliza. Hii wafunye itokeni hapo. Naam.
Turudi sasa katika industry yenyewe.
Yeah.
Unaizungumziaje sana kwa upande wako binafsi wewe mwenyewe? Maana wengine tukikuangalia tunaona King Pusi ule moto ambao alikuwa nao mwanzoni ni kama umepungua, labda sababu ni nini?
Kwambie mimi kikuwa mimi sijapungua kwa sababu ya sanaa na maisha yangu. Kabla ya kufanya sanaa nilikuwa na maisha yangu. Na nilichokipata kwenye sanaa mpaka leo kinanifanya niishi na kula na lala na survive. Mimi na stress zangu zingine ambazo zilitokea tu kuna huko ya familia yangu mimi pamoja na mke wangu kutengana, mambo kuisha. Ilitokea sio kanisikiliza. Bwana ilitokea tu mambo kidogo kidogo kutengana hivi na hivi sawa. Lakini nadhani niko vizuri kwa sasa hivi. Hakuna kitu kinachouma kwenye moyo kama mahusiano ya mwanamke ambaye umezaa naye mtoto wa kwanza, ndo mtoto wenu wa kwanza, alafu unaachana naye, alafu unaanza kutafakari kwenda kuchukua mwanamke mwingine kuzaa naye. Unakuwa nakumbuka kumbe mama yangu alivyonizaa pembeni, leo na mimi naenda kuzaa tena mwingine pembeni. Hasa kidogo
King Pusi umekuwa ukionekana kwenye clip zako nyingi sana unadili na wanawake wenye mashepu mashepu. Eh? Yani ilikujaje hiyo idea kwamba udili na wanawake wenye maumbile makubwa na sio labda vyembamba au nini?
nawapenda.
Au unawapenda?
Nawapenda wanawake wanene mpaka anakufa mpaka anazeeka.
Kuna point ambayo ulikuwa unaenda kuhusiana na swala la kazi zako katika upande wa mahusiano. Na kidogo nikaona kama unaingia kwenye emotion fulani hivi. Means kwamba mahusiano yamekufanya kwamba King Pusi upunguze hata speed ya kazi.
Nikuulize kitu. Nilikuwa na miezi 4 sijawahi kufanya kazi. Nilikuwa na miezi 8 sijawahi kuposti video YouTube. Waliokuwepo nyuma walipata nafasi ya kupaa. Walichimba, walichimba wakapaa. Na mwezi mmoja tu nimeingia kwenye top 10 ya comedian Tanzania. Nilitoka kwenye top 10 ya comedy Tanzania ndani ya mwezi uliopita. Lakini ndani ya miezi 4 niogope sana, nimefanya kazi kubwa. Nimeacha kazi miezi 8. Alafu nimerudi, nimepost clip kama 5, nimeingia kwenye top 10. Kwenye top 10 nimeingia pale nimeshika namba 10. Nimewakuta pale ambao channel zao zinafanya vizuri, wanajisifia mabilionea, lakini nimeingia. Sawa, unanisoma? Ukifika pale ukiangalia hivi utakuta King Pusi, the building is here, I'm coming together, I'm stand up to here. Achi, nimetulia pale. Umeona pale? Sasa ina maana mimi hii kazi naijua. Mimi ndo mtunzi, alafu mimi ndo kiongozi wa timu yangu. Alafu mimi siishi kama wale unaowasifia wao. Mimi naishi na familia. Mimi naishi na wafanyakazi ambao wametoka mikoani, wameacha mama zao na baba zao kuja kupambana na hii tasnia. Mimi naishi na madirector ambao wametoka mikoani kuja kupambana na tasnia ya sanaa ya Tanzania. Nakaa nao nyumbani. Ina maana mimi kutokuwepo na hela kuna watu, mimi sitafuti kwa ajili yangu peke yangu. Mimi wale unaowataja wewe maana nijua vizuri. Kabla kufika pale waliishi pia na waliniona na waliishi napoishi mimi na walipita nilipopita mimi. Mimi naishi na watu nyumbani kwangu ambao ni vijana wenzangu waliotoka kupambana. Madirector wanipigia simu na wahifadhi nyumbani, wengine hawajui hata kuedit wanakaa nyumbani. Bro, mimi naishi paka na watangazaji wanasubiri nifungue TV online. Wananisubiri mimi. Sio unanisoma?
Kwa swali la mwisho mwisho sasa nikasema hivyo. Wametokeza baadhi kuweza kutamka pesa zao ambazo wanazimiliki. Hebu tuambie kwa upande wako wewe, akiba ambayo tunayo benki ni kama kiasi gani hivi?
Kaka nisikufiche mimi na shilingi 5,000 benki. Kukono kusema uongo baba, na shilingi 5,000 benki.
Kama 5,000 au tuongeze sifuri kadhaa.
Acha nikujibu kitu kimoja. Nikisifia pesa nitapata nini? Nikijiongezea pesa nitapata nini? Mtafutaji ajisifii. Mtafuta pesa ajisifii bro. Ukiona mtu anayejisifia fedha kwamba mimi na kiasi fulani fulani, yule ni mshamba wa maisha.
Unamsema nani?
Mimi nasema yeye ameuliza kwamba wewe kwa nini ujisifii? Yaani nimesema kwa dunia ya sasa hivi.
Pia kwa ulimwengu tulionao kwa sasa ni kwamba ni mshahara.
Kwa sasa
Wale wote ambao wameweza kutaja viwango vyao.
nikwambie kitu bro. Nikwambie kitu. Fujo zote za Diamond mtandao na Alikiba na Harmonize hawajawahi kusifia viwango vyao vya pesa ambao wanavimiliki kwenye account.
Si ndio hivyo? Bro, unajua ukiwa unasifia fedha, mtafutaji asifii fedha. Mtafutaji asifii fedha. Anasifia mahali. Yaani wewe usiongee sana. Nunua nyumba, weka pale.
Kwa namna hiyo basi tuseme kwamba King Pusi bwana ana mjengo fulani hivi.
Yaani sikilize vizuri, mtafutaji ajisifii hivyo vitu. Vitaonekana tu. We tafuta, vitakuja tu. We niamini kaka.
Tajiri haujifichi, si ndio?
Ujifichi kaka. Hivi nisifie bilioni 2 afu mnaona ni kweli kweli? Ona kwanza nimetoka kwanza sijaoga. Nimewahi nasema nitachelewa, ona nilivyokuja. Sema nachelewa mimi nikapiga sema wewe acha ni
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watching unthinkable happen.
Walifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.